Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Hebu imagine. Yaani kwa hivyo wewe Mkristo, nilikwambia hapo awali, na wewe usiokuwa na dini, usiokuwa Muislamu, jihadhari sana, uchunge. Kwa hivyo Muislamu yeye tayari ameambiwa na vile Muhammad ametoa kauli yake hapa, watu wote dunia nzima wapigwe mpaka waseme hakuna Mungu. Kwa hivyo wewe Mungu wenu mnamuita Yehova, mnamuita nani, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli? Hapana, mpaka wakubali Allah na wakubali Muhammad ni mtume, ndio utakao umesalimisha mali yako na nafsi yako. Yaani kinyume chake ukikataa ni uuliwe, na hata kama una mali ichukuliwe. Ndio maana yake. Unaona hiyo taharuki nimekuambia imetangazwa duniani na maafa. Na ndio hii vitu naona katika mataifa ambayo Uislamu umekithiri kweli kweli, mpaka katiba ya nchi ile hata ni Korani nzima, kama Saudi Arabia, Somali na nchi zingine zenye itikadi kali. Unaona raia wengi hawako huru, hata hawako huru wa kusema. Maana ukisema tu ima ukatwe mkono ama uuliwe ama utengwe ama unyang'anywe mali yako. Sasa hiyo ni fitina mbaya sana kwa wanadamu hawa ambao Mwenyezi Mungu aliwaumba na wawe na uhuru wa kuamua na uhuru wa kuchagua. Sasa unaona kulazimishiwa vitu ambapo hata yeye mwenyewe hajakubali, analazimishwa lazima. Maana hii demokrasia ilianza na Mungu, ilianza duniani, ilianza mbinguni. Hebu kumbuka Mungu alikuwa na uwezo wote, ule malaika aliyeasi, yani Lucifer ama shetani alipoasi. Ushaona? Mungu alikuwa na uwezo wake kumuua huko juu ama kumpiga. Lakini Mungu hakufanya hivyo. Hata unaposikia Biblia inasema kulikuwa na vita, si vya mapanga, ngumi, mieleka, ama mawe, ama kujilipua mabomu, ama kuvizia watu na kuwapiga risasi, ama kuteka watu nyara, ama kunyang'anyana mali, haikuwa hivyo. Ilikuwa ni vita vya imani. Mungu alipojua hivyo, basi ilikuwa ni kura ya maoni. Watakayemfuata Mwenyezi Mungu wamfuate, na watakayemfuata shetani wamfuate. Kwa unaweza kuona maoni yale baada yake ya mwisho, ile kura ya maoni, shetani alipata karibu robo moja ya malaika, lakini Mungu akabaki na robo tatu. Ndio Mungu akaona sasa tuweze kama makundi mawili kinzani, akamwambia shetani, sasa wewe shuka chini. Ushaona? Lakini Mungu alikuwa anaweza kumuulia shetani huko juu. Tena uzuri wa Mungu alimwachia hata ile mamlaka yake, ndio unaona anatumia hapa duniani hata kupotosha watu. Ndio uone Mungu anapenda demokrasia ama Mungu anapenda uamuzi. Yaani shetani ameletwa hapa ili usione Mungu ni mshindi tu bila mshindani. Yaani Mungu anataka awe mshindi kwa mtu ambaye ameshindana naye. Ndio hivyo, kama wale wanariadha, unaona mtu anashindana na kuna upinzani kali mpaka pale ile laini ya kumalizikia, finishing line. Hata akivuka pale kweli, hata akipewa ile dhahabu ameshinda kweli, maana alikuwa na mshindani mwenzake. Sasa Mungu amemweka shetani mpaka siku za kiyama aonyeshe ubingwa wake na yeye aonyeshe yake, alafu mwishowe Mungu ndio mshindi. Si mambo ya kuua watu kwa sababu ya imani. Hii itokane na Mungu kabisa. Nitakusomea hadithi nyingine hapo hapo. Ile nimekusomea ni hadithi nambari 14 ambaye katika Bukhari inapatikana katika hadithi nambari 196. Nitakusomea hii hadithi nambari 15 katika Lulu al-Marjan, na katika Bukhari ni hadithi nambari 24 juzuu ya kwanza. Inasema hivi: imepokewa na Ibn Omar kuwa mtume wa Allah asema, nimeamrishwa niwapige watu vita mpaka akiri kwa moyo na watamke kwa ulimi kuwa hakuna mola asiyestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah, kuwa Muhammad ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, na wadumishe sala na watoe zaka, na kama watafanya hivyo wamesalimisha damu zao na mali zao, isipokuwa watakapokiuka sharia ya Uislamu, na hesabu hiyo iko kwa Allah. Al-Bukhari hadithi nambari 24 juzuu ya kwanza. Unaona hii ni vita, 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 vita inatangazwa, vita inatangazwa, vita inatangazwa. Sasa utakuta ikiwa namna hiyo dunia hii haina amani kabisa. Maana kama huyu bwana amesema yeye ameamrishwa apige watu vita mpaka watu waame wasema hakuna Mungu, ni yeye ni mtume na Allah. Sasa hebu ni ulizeni Waislamu, kabla Muhammad hajaanzisha dini yake ilikuwa hakuna dini ya Kikristo? Ilikuwa iko. Ilikuwa hakuna dini ya Kiyahudi? Ilikuwa iko. Sasa kama ilikuwa iko, alikuwa anaabudu Mungu gani? Huyo Mungu hakuwa wa kweli? Na hawa manabii wengine hawakuwa wa kweli? Eti yeye ndio pekee ndio nabii? Maana anasema na mtume wake. Hebu tuangalie pia hapa kitabu cha Quran sura ya 5 Al-Maida aya 33. Hebu sikiza tu tujue mafunzo ya Muhammad. Kama mnafikiria ni mchezo, si mchezo.
Kama haya mambo mnafichwa, shauri zenu. 5:33 Quran 5:33 kwa wale wanaandika wanafunzi, inasema hivi: basi malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Unaona hapa ni mtume wake, si mitume. Maana kama mitume wako wengi. Musa ni mtume, wakina Nuhu mtume, wakina Yakobo, wakina Isaac, wakina Ibrahim, wakina Daniel, wakina Isaya, wakina Marko, wakina Yohana. Lakini unaona hapa anasema yeye peke yake. Unaona huo binafsi na mtume wake. Maana mitume wako wengi, hata Waislamu mnajua ni wengi, lakini hapa anajiweka yeye special na mtume wake. Anasema kwa kufanya aliyoyakataza na kufanya uovu katika nchi ni kuuawa. Hebu imagine, ni kuuawa au kusulubiwa au kukatwa mikono yao na miguu yao, na kwa mabadiliko mkono wa kulia na kwa mguu wa kushoto, na mkono wa kushoto kwa mguu wa kulia, na kuhamishwa katika nchi. Hawa watu wahamishwe waende wapi? Maana umati mkubwa dunia nzima wasiokuwa na dini, na hata wale Wakristo ndio wengi zaidi dunia nzima kuliko Waislamu. Sasa unaambiwa kama mtu akubali Muhammad na Allah, muuawe, msulubiwe au kukatwa mkono, kubadilishana mguu wa kuume, mguu wa kulia, kushoto na mkono. Yaani ni vituko, yaani ni hatari. Na ikiwezekana pia muhamishwe sasa katika nchi. Sasa mwende mkaishi wapi? Na ukumbuke maneno haya Muhammad anafundisha wakati neema tayari imekuja, na wakati wa neema. Maana Yesu alitangulia hapa duniani kabla Muhammad. Muhammad ni wajuzi tu. Maana anazaliwa Muhammad, anazaliwa lini? Tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 4610 AD. Kama hujaisikia leo nimekujuza. Ndio unaona tunachambua buku na tunafanya utafiti. Sasa kwa nini unasikia AD, ama wengine kwa ufupi wanasema tu 571 AD? Ile elimu ngumu nafundishwa shuleni kule eti 570 AD ni uongo. Chunguza kitabu cha Bukhari na hata cha maisha ya Nabii Muhammad na vitabu vingine. Muhammad amezaliwa 571 AD, hajazaliwa 570 AD. Huo ni uongo, mko nafundishwa hivyo. Maana vitabu hivyo Waislamu vimeandikwa na mashehe wenye historia wenyewe, hao ndio wanajua. Hao wengine wakawa wanawaletea shuleni, hao hawajui. Maana wenye elimu ya Kiislamu ni hao mashehe. Ushaona? Sasa tunaambiwa tuuawe. Muona vitu kama hivyo? Haya, tuuawe tuende wapi? Umesikia maneno hayo? Kuua watu. Yaani ni vita, ni vita. Haya, tuachane na hiyo. Sioni tunasingizia tu Waislamu. Nimesema pia hapo kuna wengine wanachukia Waislamu. Waislamu hawana shida. Ni mafunzo ndiyo yana shida. Na haya mafunzo yameletwa na Muhammad. Na Muhammad hana shida, shetani ndiye ana shida. Sasa kitu cha kufanya tu ni kumuelewa shetani na kukataa mafundisho yake, kutaka kujisalimisha kwa Mungu wa kweli. Hebu tuangalie sura hii ya 47 aya yake ya 4. Hebu sikiza tu hatari ambayo iko ulimwenguni. Na usisahau maneno haya Muhammad anafundisha baada ya neema iko, maana hii neema iko mpaka siku ya kiyama, wakati Mungu mwenyewe anakuja sasa kuhukumu watu wake. Lakini kwa sahihi nimekuambia, ukiona mtu anaua mwenzake kwa masuala ya imani, kwa sababu ya dini, hiyo dini haijatoka kwa Mungu. Tena narudia, haijatoka kwa Mungu, imetoka kwa shetani, vile tumesoma kwa kitabu kilichotangulia na dini iliyotangulia, Ukristo na Biblia. Kuna Waislamu wengine wanadanganywa, oh, Uislamu ulikuwa kitambo. Hapana. Kusoma Qurani yako vizuri 29:46 utakuta ya kwamba Ukristo ndio uliotangulia. Ukisoma Qurani sura ya 5:57 Ukristo ndio uliotangulia. Ukisoma Qurani sura ya pili aya yake ya 60 na ngapi? 62, Ukristo ndio uliotangulia. Ukisoma pia Qurani 62 aya yake ya 3 utakuta Ukristo ndio uliotangulia. Ukisoma kitabu cha Lulu al-Marjan ukurasa ule wa 53, unaona hadithi kwa pale, Ukristo ndio uliotangulia. Kwa hivyo Muislamu yule ambaye anayenena propaganda Uislamu ulitangulia, hiyo ni yake. Lakini sisi tunasikiza vitabu vile vinasema. Sawa, haya, sikiza habari za Bwana Muhammad. Anasema hivi. Qurani sura ya 40 na ngapi? Qurani sura hii ya 40 na ya ngapi? Na 7. Hii tena ni sura ya Muhammad yenyewe inaitwa sura Muhammad, yani sura ya Muhammad. Sikia aya yake ya 4 inasema hivyo. Basi mnapokutana vitani na wale waliokufuru, wapigeni katika shingo zao wafe mara moja. Hebu imagine.
Mpaka unatilia shaka maneno kweli ni maneno ya Mungu. Yaani Mungu anawaelezea watu, Mungu wa kweli anaelezea watu, wapigeni shingo ndio wakufe mara moja. Hey, hey. Yaani ni vita vita tu, vita vita, wakufe mara moja. Mpaka mkiwashinda sana, hapo wafungeni muwachukue makwenu hali ya kuwa ni mateka. Tena waacheni kwa hisani waende zao makwao, au kwa kujikomboa, yani ujikomboe utoe upigwe fine ndio uachiliwe. Na kila vikitokea vita fanyeni hivi hivi. Yani huyu ni Mungu kweli ama huyu ni Muhammad huyu? Mungu hawezi sema hivi kutokea vita wafanye hivyo hivyo. Hata vita vitue mizigo yake mpaka mambo ya vita yaondoke, ndivyo hivyo. Na lao angelitaka Mwenyezi Mungu angejilipiza kisasi kwao makafiri yeye mwenyewe, lakini vita vimetokea ili watiwe mitihani baadhi yenu kwa wengine, na wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu atavipuuza vitendo vyao. Na hii mafundisho haya ndio naona katika Waislamu mara nyingi wanapenda vita. Utaona hata katika mihadhara utakuta utatafuta sababu vita tu. Utaona hata yeye Muislamu yuko huru kwenda mahali achafue Biblia, achafue Kristo, Wakristo wako tu wanaangalia hata. Lakini wewe Mkristo jaribu uenda tu sehemu ya Waislamu, jaribu kufanya hivyo, ile matusi, ile vita utapigwa, hata utauawa. Na si makosa Waislamu kwa sababu ya mafundisho kama haya. Alafu na tunaambiwa tuame Ukristo tuwe Waislamu. Alafu tunaambiwa Uislamu ndio dini ya haki. Hebu angalieni vitu kama hivi. Wapigeni kwenye shingo ndio wafe haraka. Tena kukutokea vita fanyeni hivyo hivyo. Unaona vitu kama hivyo. Hii kitu inaleta shida sana. Haya, angalia hapa pia katika sura ya pili aya ya 90. Sikiza mambo ya Bwana Muhammad. Sikizeni tu. Inaleta taharuki dunia nzima na vita na maafa. Inasema hivi: piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu na wale wanayekupigeni, wala msipindukie mipaka mkawapiga wasiokupigeni, kwani Mwenyezi Mungu awapende warukao mipaka. Aya 91 inasema, na waueni hao wanayekupigeni bure na popote mwakutapo, na mwatoe popote waliokutoeni, kwani kuharibu watu na dini yao ni kubaya zaidi kuliko kuua. Wala ni huko wakupigeni huko, basi nanyi pia wapigeni. Namna hivi ndivyo yalivyo malipo ya makafiri. Haya, tuangalie pia aya 193 inasema hivyo: piganeni nao mpaka kusiwe na mateso yao kuwatesa Waislamu bure, na dini iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, na kama wakiacha basi usiweko uadui ila kwa madhalimu. Haya, hebu niambie mambo kama haya, kama kule ndio mafunzo ya Waislamu. Wewe unafikiri ni roho gani Muislamu anayo? Yake kuangalia tu anaona wewe hufai kuishi, kafiri mkubwa sana. Na ukisubutu tu, labda vile inasemekana hapo mpige vita, bwana utapigwa vita mpaka utakufa, ndio maana yake. Yaani ni shida, taharuki ulimwenguni imetangazwa hapo. Haya, labda tupumzike na hii Qurani kidogo. Hebu tuangalie hapa katika kitabu hichi nakionyesha kwenye kamera, kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad. Unaambiwa Uislamu hukusimama kama vile unafikiria Muislamu wa leo eti bure tu kwa haki. Uislamu ulisimama kwa vita. Maana dini hii ni mpya, ilikuta dini ya makafiri wa Arabu Makoreshi ya babu yake Muhammad kama kiongozi chifu, na wakutaka kuipenda dini mpya nyingine ambayo Muhammad anakuja nao. Kulikuwa kuna vita, watu walikufa. Hata Muhammad, kusoma vitabu vingine unaambiwa alipiga mpaka akatolewa meno. Kama unafikiria ni mchezo, Uislamu wa sahihi usilete Uislamu wako mchezo, haujapatikana hivi. Basi katika ile harakati ya vita, kusoma kitabu hichi cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wake wa 56, unaweza kuona hata Muhammad mwenyewe katika harakati za vita alikutana na Koreshi mmoja, akaambia maswahaba wake au mitume wake wakae kando. Yeye mwenyewe akadili naye, akachukua jambia akamchoma yule jamaa na akamuua. Ndio singine hata nauliza shaka, nakuwa na shaka na Wakristo na mashaka mkubwa na utume wa Bwana Muhammad. Huyu ni mtume kweli, ni nabii kweli?
Hebu singine pia mnavuka mipaka, mnapindukia hata mna haya, mnasema iko sawa na Yesu. Tuonesheni mahali Yesu alichukua jambia ama kisu simi, au in English we call it sword. Wakati Yesu alichukua simi akadunga mtu na akafa, utakuta hakuna. Siku moja najadiliana na shekhe mmoja, anasema hata Yesu alipiga watu. Namwambia wapi? Katika hekalu. Namwambia he, alichukua kikoto cha kamba akawatoa nje, lakini hakuchapa mtu. Kama kuna haya alichapa mtu, onyesha. Hakuna, na itakuwa mpaka kiama. Hivyo ndio Biblia ilivyo. Hakuna mahali Yesu, wacha hata Yesu, hata mitume wa Bwana Yesu wenyewe, baada wale walimwamini Yesu, baada ya Yesu kuzaliwa na akaa hapa duniani akawafunza na hata Yesu akapaa, hakuna mtume wa Yesu wacha hata kuua mtume wa Bwana Yesu yule akawa anaelewa mafunzo ya Yesu, Mkristo, hakuna mmoja aliweza kuua mtu kwa sababu ya imani. Hakuna. Kwa sababu gani? Angalia, nithibitishe hapa ili msione katika kitabu hichi cha maisha ya Nabii Muhammad ukurasa huu wa 56, nitakusomea ili udhibitike tu vile Muhammad alimuua. Nitaangalia tu pale alipofika kwao huyu Kureshi, watu alikufa, maana hii ni taarifa ndefu na sina wakati. Inasema hivi wenzake, sasa huyu Koresh alipochomwa kisu, kuchomwa hebu acha nisome hapa. Kuchomwa tu kwa kijambia hicho, mara yule Kureshi aligeuka farasi, aligeuza farasi wake akarejea kwa wenzake, huku anapepesuka juu ya yule farasi na anakaribia kusinukia kwa maumivu aliyoyaona. Acha nisome hapa mwisho wake muone kama alipona ama ilikuwaje. Muhammad aliniambia kuwa anatuua, basi hapana shaka kuwa nitakufa. Muhammad asemi kitu ila huwa tu. Kabla kufika kwao Maka, huyu shujaa wa Kikureshi alikata roho njiani katika mtaa ulioitwa Sharifu baada ya kusononeka kwa saa nyingi njiani na kupiga makelele na mapindi. Kwa ufupi alikata roho. Hebu imagine. Yaani huyu ni nabii ambaye tunaambiwa tumfuate, tena tunalazimishwa ni nabii ama mtume wa Mungu. Hebu angalia, anaua watu kwa masuala ya imani. Hebu tuachane na hapo, tuangalie hapa pia. Kitabu hichi kinaitwa Bulugh al-Maram, hichi hapa. Tuangalie hadithi hii, uangalie ulka au tabia za Bwana Muhammad. Uangalie tu maneno haya ambayo msiseme sisi tunasingizia ama tuna chuki. Ni kuweka vitu sawa ili watu wasione sisi tunakosea ama tunamsingizia Muhammad. Hii Bulugh Maram katika ukurasa wake wa 484 hadithi hii nambari 1087 inasema, Nafi amesimulia Mtume aliwazingira watu wa kabila la Ban Mustalik, na wakiwa wameghafulika akawaua waliopigana nao, akateka mateka wanawake na watoto. Imagine, hata wanawake wana makosa gani? Hata watoto wadogo masikini. Alinihadithia hivyo Abdallah ibn Omar Mtafak. Hadithi hii pia imeeleza siku hiyo Juwaria alitekwa mateka. Imagine kuvamia watu ghafla na kuwaua wote na kuteka mateka wake zao na watoto wao. Imagine. Masikitiko makubwa sana. Ndio tunaambiwa ni dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu, dini imekuja kushinda dini zingine. Hey. Haya, nimeshika kitabu hichi hapa. Kitabu hichi kinaitwa Min Ajili Muslim, mwongozo wa maisha Muislamu. Yaani hii ndio inaongoza maisha Muislamu. Mwandishi ni Sheikh Abubakari Jabir Al-Jazir. Kimefasiriwa jopo la wanavuoni wa Kiislamu. Yaani si mchezo, wasomi hawa, jopo lao la wasomi wa Kiislamu, Min Ajili Muslim. Hebu sikiza mafundisho ya Bwana Muhammad hapo, alafu niambie. Hey. Hii ni hatari duniani. Hatari duniani hii. Yaani hii ni hatari.
Tutasoma hapa hadithi mbili hapa ili tuone hii maneno hii ya mafunzo ya Bwana Muhammad. Sasa hii ni kwa Waislamu wenyewe vile wanavyowafundisha. Hebu tuangalie hapa, amenukuu aya ya Quran. Hii ni 49 aya yake ya 9. Kwa wale wanafuatilizia ili wasione tunanena maneno yetu. Tunanena maneno ya thabiti yaliyoandikwa katika vitabu vya Islam na ushahidi tosha. Ndio mara nyingi nanena ukiwa utakasirika, usinifanyie maandamano ama usinitusi mimi. Nenda ukatusi mashehe wenu ambao wametuandikia. Sisi hatuko huko. Sisi kupitisha tu ujumbe, yani tunalinganisha mafundisho ya mitume wa Kikristo na nabii wenu Muhammad ili tuelezee ulimwengu ni ipi iliyo sahihi. Wewe mwenyewe kwa upendo uchague utafuata ipi. Angalia vile anasema hivi, anasema atakayekamatwa katika wapiganaji kabla hajaleta toba ataadhibiwa au kusulubiwa au kukatwa mkono, mwili au miguu miwili au kuhamishwa kwa kauli ya Allah mtukufu. Hey, wale Waislamu mnasikia hiyo maneno hayo? Atakayekamatwa katika wapiganaji kabla hajaleta toba, hata nafikiri mmesikia, hata sina haja nirudie. Yaani hii ni hatari. Aya, sasa sikiza, wale ambao wanaacha Uislamu kwanza wanapewa jina murtad. Murtad. Murtad ndio jina. Mtu huyu yuko hatarini, wale ambao wanahama Uislamu. Mfano mimi nilihama Uislamu, maneno niliyoambiwa, vitisho, mambo mengi, lakini nashukuru mimi siogopi mtu, mimi naangalia Mungu. Na hata anayeniua mimi anaua mwili, lakini roho iko mikononi mwa Bwana Yesu. I don't care because I'm not alone. Even prophets and apostle died because of faith of Jesus. So place of meat doesn't matter. But walinidhulumu sana nilikiacha Uislamu, nilidhulumiwa sana, tengwa, kaambiwa mambo mengi, kafanya mambo mengi, lakini nashukuru mimi ni mzima na ni hai mpaka leo, na uzuri naendelea kutangaza habari za Bwana Yesu. Na uzuri nchi nayekaa ni nzuri sana, katiba yake iko na demokrasia, katiba safi kama ya Marekani, katiba safi kama ya Tanzania, katiba safi kama ya Uganda. Yani there is freedom of worshiping according to the way you believe. If you are above 18, it doesn't matter. And you cannot kill somebody in this country because of their faith. When you do so, my friend, it is sin before God, and then the government is going to deal with you. That is what it is. So I like my country because our constitutional is good. It is giving people right to worship according to your own concerns, right to choose, but not right to insult somebody or right to kill somebody because of your faith. This is not good. It is coming from Satan. Look, kitabu hii na kusomea ukurasa wa 893. Walioama katika dini ya Kiislamu wanaitwa jina murtadi, na hii ni maneno ya Bwana Muhammad. Hebu tusikie. Murtadi ni mtu aliyeiacha dini ya Uislamu kwenda nyingine kama vile Ukristo au Uyahudi au kujiunga na dini nyingine kama vile mpagani au mkomunisti akiwa ana akili timamu kwa hiari yake. Can you see? This is very dangerous. Hukumu yake. Hukumu ya murtadi, anatakiwa arudi kwenye Uislamu kwa siku 3, na asiporudi atauliwa kwa upanga. Adhabu kwa kauli ya Mtume. Yaani hii ni mtume mwenyewe ndiye amesema, Muhammad. Mwenye kubadili dini yake muueni. Hii inapatikana katika Bukhari. Mwenye kubadili dini yake muueni. Sasa mwenye kubadili dini muueni. Mlipomuhubiria aliingia kwa Uislamu kwa hiari, na anapotoka kutoka kwa hiari mnambana, akitoka uliwe. Jamani, kwa mujibu ya hadithi hii na pia vile tumeona katika Qur'ani sura ya 47 yake ya 4, wale waliokufuru, wale wametoka katika imani baada ya kula viapo la ilaha illa Allaha Muhammad Rasulillah, kujiunga na Uislamu, kikiuka uliwe. Sasa nyinyi Waislamu, kama mafundisho haya kweli mnayafuata na mnayaamini ndivyo yalivyo kweli kwa mujibu wa hadithi hii na kwa mujibu ya Qur'an, nyinyi muone ya kwamba hata watu watachukulia nyinyi sasa makundi ya kishetani, kama vile unaona Freemason, Devil Worshipper, Black Skull Society, Illuminati na makundi wengine, ama wale wanakula viapo kwa waganga na shetani. Unajua kule kula kiapo kikukuka, ukiepuka kile kiapo tu ama umekiruka ama umekibadili utakufa. Maana watu kujiunga katika madhehebu ya shetani, devil worshipper, ukitoka unauliwa. Sasa pia hivyo unakuta pia katika Uislamu ukitoka unauliwa. Oh, uone watu wanaweza fikiria nyinyi ni sasa na wale watu, kwa mujibu wa hadithi hii, si kwa mambo yangu. Maana kama ni kwa Mungu uliingia kwa hiari, ukitoka pia Mungu anakuacha. Yeye ameweka siku, the last day of to judge the world. Kwa nini muandame mtu eti akiacha imani mumuue? Kwa nini? How? Na pia mkiambua ukweli mnakasirika, mnataka kuua. Na tena hala huyo Mungu wenu. Katika Qurani sura ya 5 aya ya 101. Unaona Allah anawaambia msiulize maswali, maana mtauliza watu maswali mkijibua mtakasirika. Sasa kwa nini mnatuulizaga maswali? Biblia ni kitabu cha Mungu. Kweli Paulo ni mtume? Kweli Yesu ni Mungu? Kweli Yesu alifufuka? Alisulubiwa? Sasa tukiwajibu tena mkasirika. Sasa nyinyi mwatakaje Waislamu, mtuambie mwatakaje? Allah amewaambia msituulize maswali, mkituuliza tukiwajibu mtakasirika. Alafu nyinyi mnauliza na mnakasirika. Mnaona vile mnakoroga ulimwengu. Waislamu bana, acheni mbwembwe. Kujeni kwa dini ya Kikristo ambayo iko huru. Unahubiriwa na kuja mwenyewe. Wakati pia utaona huna haja, unaacha mwenyewe. Unangojea siku za mwisho Mungu ndiye atakuhukumu. Hakuna shida. Muona Wakristo mara nyingi Biblia inatukanwa, Mkristo anatukanwa, hata mimi natukanwa. Mshaona hata nikishughulika. Pana bwana, masuala ya dini si ya vita. Mnaona hapa inasemekana uawe. Hebu tuendelee kusoma mafundisho hapa. Inasema hivi: si halali kumwaga damu ya mtu Muislamu isipokuwa kwa sababu moja au tatu. Mzinifu, muasan nafsi kwa kuuana na mwenye kuama dini yake na kufarakiana na umoja wa Uislamu. Imepokewa na Nasai, Ibn Majah na Abu Daudi. Hizi ni hadithi pia nyingi zinapatikana katika nini? Katika vitabu vya hadithi. Haya, tunaendelea kusoma hapo tupate uondo. Kama atauliwa mrutadi huyo sasa leo ama dini, aoshwi, yani inamaanisha utaoshwa, aswaliwi, yani hautafanywa sala, azikwi katika makaburi ya Waislamu wala aridhiwi na alichokiacha katika mali kitakuwa faye kwa Waislamu au na kutumiwa katika huduma ya jamii kwa kauli ya Allah mtukufu. Jamani Waislamu, jamani, jamani, jamani. Sasa unaona vitu kama hivyo, tunaposoma vitu kama hivyo hata sisi wenyewe tunawashangaa na tunasema sasa mambo ni vipi jamani? Angalia, Bwana Yesu ameweka vitu wazi. Hebu tuangalie Yohana 16 aya yake ya kwanza na ya pili. Hebu sikiza habari hizi. Waislamu tuliwaambia hata nyinyi Wakristo msiwe mnachukia Waislamu, si kupenda kwao, hawajui. Wakati watamjua Yesu wa kweli huyu tunayemhubiri, Waislamu hawatafanya mambo hayo wanayafanya, maana mafunzo hayo ni ya Mtume Muhammad. Yohana 16, hebu tusome aya yake ya kwanza na ya pili. Inasema hivi: maneno haya nimewaambia msije mkachukizwa. Huyu ni Yesu mwenyewe, na sasa ujue yuko mbinguni, Bwana wa utukufu, ambaye hakutenda dhambi, ambaye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Sikiza vile anayasema, na sasa hii tunaongea yuko mbinguni, hata nasikiza vile natetea injili yake. Anasema hivi: maneno haya nimewaambia msije mkachukizwa. Watu watawatenga na masinagogi. Si masinagogi mnasemaga ni msikiti kwa imani yenu Waislamu. Masinagogi, naam, saa yaja atakapodhani kila mtu awauae kwa kuwa anamtolea Mungu ibada. Haya, na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Bwana, hawakumjua Baba wala mimi. Hiyo aya yake ya tatu. Yohana 16 aya yake ya kwanza mpaka ya tatu. Kumbe ukiona mtu anaua mwenzake kwa maswali ya ibada, hakumjua Mungu na hajamjua Yesu. Lakini utapobatizwa umjue Mungu na umjue Yesu, hakuna siku utainua mkono kumpiga mwenzako ama kuua mtu kwa sababu ya imani ama masuala ya ibada. Hiyo tumeweza kuona ni kazi ya Ibilisi. Na hii yote ukisoma vitabu vya Kiislamu, hasa kile kinaitwa Asili ya Majini, ukurasa wake 20 kipengele cha pili. Muhammad kosa kubwa alilolikosa ni kiumbe kilichofukuzwa juu mbinguni, kumkaribisha na malaika wale wote waasi katika dini ya Kiislamu. Alafu mara nyingi ukisoma vitabu vya Kiislamu unaona mara nyingi hata Muhammad akawa anakutana na viumbe hivyo chemba, wanafundishana navyo. Alafu Muhammad akaviheshimu akawapatia sura nzima katika Qurani, sura ya majini vyao. Sasa viumbe hivyo vile akanakutana nayo kando, bila shaka mimi ninaona ndio alikuwa anampatia Muhammad mafundisho machafu, maana vile ilikuwa ni adui. Ukisoma Quran 15 34 na 35, ilikuwa yule alipofukuzwa mbinguni, unaona alimwambia Mwenyezi Mungu atakaa katika njia yake, na pia yeye atafanya nini? Atakaa katika njia yake kuwapotosha watu wake. Sasa Muhammad ile ndo kosa kati ya manabii wote na mitume wote mnaowasikia, hakuna mtume amefanya kosa kama ile Muhammad, kukutana na mashetani, kudiscuss nao, akawahubiria Qur'an, na kila mara walikuwa wanamfuata Muhammad, aenda akawafundishe Qur'an. Imagine. Imagine. Hii ndio imeleta hizi kauli, mtu akihama dini auliwe. Na ukisoma Bukhari na vitabu vingi vya hadithi unaweza kuona mafundisho ya Muhammad vile akakivamia miji, anateka nyara, anachukua wanawake, watoto, mali zao. Hii vitu hii ndio unaona nimeona ndio na magaidi wengi sana kama vile Boko Haram, Al Shabaab, Islamic State, ile inaitwa Fatwa, ile inaitwa Hezbollah, Hamas, wako wengi kweli kweli. Hao wote nimeona ndio maana wanapenda dini hii ya Kiislamu kwa sababu ya vitu hivi. Hawawezi kuwa Wakristo, maana katika Ukristo umekatazwa usiue mtu. Katika amri 10 za Mungu Kutoka 20 aya yake ya 13, Mungu ameongea maneno tu short, na hiyo ni message sent: usiue. Usiue. Maana damu ya mtu si ya panya, si ya ng'ombe, si ya ndege. Ukimwaga itadai. Nasikia Kaini alipomuua Abel, Mwenyezi Mungu alimwambia vipi? Ile ardhi ambayo imefungua mdomo ikameza damu, basi nayo damu yako itadaiwa. Kusoma hiyo kitabu cha Mwanzo 4, kusoma aya yake ya 8 na 11 utapata habari hizo. Damu ya mwanadamu si mchezo, unapoua tu itakudai kwako au kwa watoto wako. Hiyo ukaa ukijua hivyo. Mwanadamu si kuku, si panya, si ndege, ni mfano wa Mwenyezi Mungu, ana haki ya kuishi. Sasa tunapoua tu kwa masuala ya dini, wapeni watu uhuru wa kuamua. Taifa kama ile Saudi Arabia wakati linapatia watu uhuru, sidhani kama kuna mtu atabaki katika Uislamu. Maana pale katiba yote hata ni Uislamu. Mtu anaogopa tu, nikitoka tu nitauliwa. Kama vile tumesoma habari hizi katika Qur'an. Hebu tuangalie tu vipengee vingine hapa. Uangalie tu vile Waislamu walikuwa wanafanya vita na kuua watu. Na inatendeka mpaka leo kwa mataifa mengine, lakini nashukuru Kenya, hata kama kuna visa vichache vya ugaidi ni vichache. Waislamu wa Kenya kidogo wanajaribu, na Waislamu wa Tanzania mnajaribu, Waislamu wa Uganda mnajaribu. Ingekuwa ni nchi kama zile zingine, kila siku kwa maafa tu. Wanashika Uislamu wao, lakini hawavuki mpaka. Wanajua huyu ni mtu mkubwa na ana haki yake, ashike dini yake. Lakini kama yuko anafuata Uislamu wa hakika, vile mimi najua mafundisho ya Bwana Muhammad, nakwambia msiokuwa Waislamu nyote mngeuliwa. Na sijui labda wanahofu pia serikali, katiba inaruhusu mtu uhuru wa kuabudu, na ukikiuka tu uue mwenzako utawekwa ndani. Haya, tuangalie hapa baada ya Muhammad kufariki jinsi Waislamu walivyofanya. Ndio nikakwambia hicho kichwa si mchezo. Hicho kichwa cha mada hii ya leo. Haya, sikiza habari hii. Sasa Muhammad alipofariki tu, Waarabu wengi walitoka kwenye Uislamu, wengine wakarudi katika ibada zao za kuabudu chungu ya masanamu, na wengine wengi wakamfuata mtume Msailama. Msailama pia alikuwa ni mtume. Muhammad alipata changamoto nyingi. Msailama pia ni mtume. Mimi najua kwa Waislamu mtume ni Muhammad tu. Jamaa huyo alijitokea pia, Msailama pia alikuwa na wafuasi wake. Msailama akapata wafuasi wengi sana. Abubakari, huyu Abubakari yule swahaba mkubwa Bwana Muhammad ambaye baada ya Muhammad kufariki dunia yeye ndiye aliwachiwa uongozi. Abubakari naye Hakuchelewa, aliandaa jeshi kubwa la Waislamu kwenda kupigana naye. Waislamu walikuwa wameshindwa kabisa.